Plug. Of course, every single time when it comes to content creation and of course even being the father of digital or social media comedy. Ladies and gentlemen, please allow me to invite on the show the one and only MC, the one and only Njugush. Ah, how are you?
Niko salama.
How are you?
I'm fine.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Hey.
Sana. Niko poa.
Hata kwanza mniongea.
Hey, haijatosha.
Gentlemen, mhealthy na kunywaga tu
Wacha
Hatukuwa tume.
ma vitamins, mgenge sipendage ta ma vitamins.
Aya. Listening.
Yes.
Listening.
nyumbani, alafu sasa nitapiga picha alafu ni watag. Shirt by, trouser by. Yes, mko salama, Lindsay uko salama?
Bro, umekuwa wa Jesus na kabi.
Uko salama?
Niko poa sana.
Good to see you, manze.
Aya, aya.
It's good to see you.
Ni nani?
Bro, Wakavinye watch.
Si sasa tunamaliza hapa alafu tukuja the next segment.
Segment ni hadi the next segment.
Sasa the next segment ni huko. Uko salama? Sijui tuketi hapa.
Bro, niko poa, welcome on the show.
Wacha ni hii koti.
Na ikunje.
Wacha.
Court by.
Unajua koti ya mzai kuna vile ilikuwa inashikwa. Siku hizi zinashikwa hivi. Kaliko kado mahana gatia. Yes.
So shida ni watu ama ni wife? Nani amechange your tradition?
Shida ni wife. Shida ni wife. Juu koti ni yeye alitafuta. Sasa huwezi zusha. Unajua ya mzai ni yeye alikuwa anajitafutia. Uko salama?
Niko sawa bro.
Good to see you kaka.
Welcome on the show. Bro, tumekutafutaje?
Manzi najua lakini time ndio hii. Inasemekanaga wakati wa Mungu mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Mapema ya Mungu ndio best.
Bro, you look happy, you look healthy.
Mungu anasaidia.
Kwanza sa yuko how many kgs?
Niko 62, 65. Sasa tunataka kufika 70. Nilipimwa MPRI ya ile ya nini?
MPRI ni nini?
Ile BM, ita something.
To the name BMI.
Ni lugha inatumikanga ati kuonyeshana vile height na kilo inatoshana.
Lakini ndio
Miaka.
Like kuna vile unafaa, si miaka, kuna vile unafaa kuwa mrefu at a certain kilo. Hauwezi kuwa kilo 100 na uko na wewe ni shorty.
Bora unaongea juu ya sleepy.
Asilipi sasa yake ni mbaya, hana weight, hana height. Ako below sea level, lakini ni sawa, Mungu atasaidia. So yeye tu anatakikana aongeze weight.
So kama sasa una weigh that much, how much were you weighing in the beginning? Wakati wasee walikuwa wanasema Njugush amekonda.
Bro, unakumbuka wakati wa Westgate?
Yes.
Niliitwa pale, watu walikuwa wanajitolea Uhuru, wanaenda pale Uhuru Park kutoa damu. Manze nikaenda kutoa damu. Manze waliniambia, ni unajua ile patriotism daima. Nyimbo za Eric Wainaina hiyo ndio time unazikumbuka. Daima mimi Mkenya, kuna flag ya Kenya.
Unaona uliingia hivi Wakanda forever.
Manze unaingia, you are like, manze I want to stand with my brothers. Kuna wahindi fulani wanawekea chai, wanawaletea chai na sasa mimi sina chai na sina mkate. Kile niko nayo ni damu. Manze nilienda kupimwa ikatoka 48 kgs.
Ah.
Nikapatiwa biscuit. Nikaambiwa manze wewe waombe.
Bro. And the only thing we require from you is support, prayers.
Manze. But that was around I think 2018 if I'm not wrong. 20, no, before even that it was 2015 huko. But now in 2020, 2020, 2019 hapo ndio nilikuwa 50, ilikuwa 53, 54.
Bro, it's been a journey. Umeisikia vibaya wasee ukibody shop?
Hapana, mimi hata sijawahi.
Ati umekonda.
Hata sitaki kufika 70, hata hii 65 nasikia niko overweight. Because you see, juu sasa naogopa.
Hata look who's talking.
No, unajua because there are some things mufikiria zitaisha. Unajua kuna vitu zilikuwa zinakuja na ukonde vitu. Sasa haujui juu hii side nyingine ukivuka haujui kutakuwa aje.
So look at vile ulizalia.
Juu nimekaa na hiyo mwili for 20 something, 20, 28, no 27 years.
And that has been you.
Sasa hii ingine una sweat sana. So niko hapa katikati, siko decided. Lakini zaidi ya yote
What does mama feel about your body game?
I don't know. Yeah, akiwacha nikwambie fear women ni muongo. Nikiwa mkonde alikuwa anasema, I like your body. Wow, manze.
Skinny niggas for life.
Manze kwanza hiyo uweza. Sasa tena saa hii manze I'm loving it. I'm like, what are you loving? Kwani you are loving every nini bana?
The body, the body.
Hapana, but I came to realize ushai ukipenda mtu, if you love somebody, una oversee hata ma flaws zao.
No, but I was told, and it was Columbia marriage counseling na wife. Marriage, you have to learn the art of lying at times. At times wanasema kuna kauongo kau keep marriage going.
Na hiyo uongo ni muhimu.
Too much, wewe kuna uongo gani umaidanganya nyoka ukajishuku pia wewe? Uko na hii Wakavinye amenipata.
Ni kuna oh, na yeye. Nilikuwa nadhani demu mwingine. Kuna demu mwingine
Ah. Sema hiyo ndio mwingine kwanza.
huyo demu mwingine ai Alikuja, yani ushaiona msee unashinda utamwambia aje, haezi imba. Dem haezi imba.
Unaongea kwani mlikuwa mnadate na Akothee?
Ah, si kudate. Ile wewe ongea hiyo peke yako. Ah, mi Akothee, siwezi ongea ubaya yake.
Hawezi ongea ubaya, wala kuna ubaya.
Ndiye anifanyie video. Ndiye anifanyie video alafu
Ona vile amerandisha KRG na Jaguar.
akose kuniinvite harusi. Sasa
Ah, we.
mi sitaki. Sasa hii nasikia kwanza tunaenda Europe. Anafanya tour ya harusi. Anapiga wedding tour. Sisi hapa by the time tunamaliza harusi yenye tulifanya, zile madeni, mtu wa picha anakukimbiza hii Nairobi yote umezima simu. Ati niko honeymoon na uko home. Niko Ruiru. Ati wacha tutoke honeymoon ndakufutia. Ah, unaweza tu niwekee M-Pesa. Ah, huku amekataza simu juu tuko honeymoon. Yeye anapiga tour bro.
Hiyo swali lazima utajibia hiyo swali baadaye. So ude mlimdanganya nini?
Sasa so yeye anakam kwangu jumia naonaga nikipiga jokes.
So how did she feel?
Tulikuwa high school. So tunapiga jokes, ananiambia manzi mimi nachekigi, mimi niko na talent naweza imba, hebu sikia. Ha, ha, ai. So I'm like manzi na ni ule dem kila mtu amemwambia hawezi. So but she feels like anaweza imba. Manzi nikamwambia walai unaweza. Kwa sababu unachikia hata akina Celine Dion ni tizi tu, practice. So sitaki kumwambia huko haujafika.
Bro, ulienda mbali, Celine Dion.
Sasa kumbe nilifanya makosa. Alisikia hivyo akasema kama mimi nimemwambia nilikuwa entertainment prefect. Manzi tukapatana games za shule. Tukaulizwa microphone iko hapa. Who is going to present something? Ay, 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 ay.
Alikuwa anaitwa nani?
Sitasema, tuseme for this alikuwa anaitwa nani? Tuge alikuwa anaitwa Firethi. Firethi akasimama. Firethi kusimama ndio ako, hi, tuko manzi mpaka na Njiri Boys. Unajua sasa tunaaibika. Alipiga wimbo, we are like manzi karibu tumdisown, huyo si wetu. She went ahead.
Sema huyu ni Ketares.
She went ahead, ako na uniform yetu manzi anaimba wase wana clap. So unajua tulikuwa na ujinga ya high school, mseka ana bomb naanza kuclap. Manzi na ndiye ameanza, hey, my name is Phyllis, I have a song. Ha! Mnaanza kuclap mapema. She went ahead and wrote songs. Akatoa mpaka cassette. Hiyo time ilikuwa cassette.
Ile ilikuwa cassette. Kalamu alafu nakazungusha.
Akakosa, alikuwa anasema ako na volume 1. Ukisikiza nyimbo. Alafu ni nyimbo Yesu wangu.
Unaweka sauti volume 1.
Israeli ilianguka.
Ah.
Jehoshafati alisimama. Yaani ni nyimbo ziko kwa maandiko. So hauwezi mwambia hawezi yaimba.
Ukuta ulianguka.
Juu yeye anasema mimi yangu hata ni message. Si ati nataka kuimba sana, yangu ni message. Sikia. Jeroboam aliamka. We hata Jeroboam.